Ili kuwa kwanza kupata infotainment zote zinazo trend ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, so hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, then tuanze direct IG page pale to follow Lokoma TV, utakuwa umetisha sana. Hii ni Washa Data. Bwana, juzi kati mwanamuziki nguli kutokea pale nchini Kenya plus 254 Jaguar akiwa anafanya interview na waandishi wa habari aliulizwa kuhusu masuala yake ya kifedha, masuala yake ya mshiko na mapato. Kaambiwa bwana, a clear the air, Harmonize na Akothee, yule msanii wa kike wa pale Kenya naye kwamba wana pesa kumzidi yeye. Sasa mkali wetu mwenyewe Jaguar akasema hell no, kitokea Harmonize na Akothee wamemzidi pesa yeye, basi ataacha muziki na maneno mengine mengi. So waandishi wa habari na walimuuliza hivi kwa sababu Harmonize na Akothee wametizamwa haswa kwenye vitu anavyomiliki, tukizungumzia magari wanayoendesha, vitu wanavyofanya, ndo wakaona wawatem kwamba wana pesa nyingi kuliko mkali mwenyewe Jaguar. Sasa mwanadada Akothee yeye hakutaka lipitie hivyo hivyo liishe, kwa sababu Harmonize design kama hajasema chochote till now, lakini mwanadada akaja akaandika mengi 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 sana kwenye Instagram page yake pale, lakini machache kati ya mengi aliyoandika ni kwamba yeye anathibitisha ni Madam Boss kwamba ana pesa nyingi kumzidi Jaguar. Sasa akamwambia pia kwamba hizo private jet, hizo movement unazofanya sio kwa pesa zako, ni pesa za serikali, kwamba ingekuwa sio serikali kulipia bills za vitu kibao ambazo unafanya, hopefully ungekuwa hauna vitu vingi vya kufanya na kujisifia kwamba una pesa kuliko sisi wengine. So design kama mwanadada amecharukwa na kuona kwa nini Jaguar anasema sisi tukimzidi pesa yeye anaacha muziki na vitu kaa hizo. Amesema sasa kwamba yeye na Harmonize pesa wanayo, lakini yeye mwenyewe amenyosha maelezo. Mwanadada Akothee akasema yeye ni Madam Boss na Jaguar vitu vyake vyote vinaenda viral na mambo yote anayoenda, hizo bills, ana pay bills, jet anazochukua, safari anazoenda zinalipiwa na government, sio yeye mwenyewe. So Kenya design kama imewaka, moto ni mwingi sana unawaka, unaunguza mitandao ya kijamii. Hii ni Washa Data, go by the name ELNINO El Nino, the Golden Poison Voice. Don't you dare forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu pale Lokoma TV, lakini wenzetu mjini Instagram andika Lokoma TV to follow pale, utakuwa umetisha sana. Oe.